Kwenye taarifa za Mbiu ya KTN awamu hii ya Lala Salama. Naye mwanahabari wetu Raquel Muigai alikuwa huko Nanyuki, kaunti ya Laikipia, kufuatilia mchakato wa elimu katika eneo hilo, hususan jinsi wanafunzi wanavyopata nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza baada ya elimu ya msingi.
Lofty, hali hapa Nanyuki ni kuwa viongozi katika kaunti ya Laikipia wanaandaa mkutano ili kuweza tu kuangalia masuala ya elimu ama hali ya elimu katika kaunti ya Laikipia, haswa katika eneo bunge la Laikipia North ambapo imekuwa ikikumbwa na labda mashida mengi katika kuhakikisha kuwa wale wanafunzi ambao wanatoka katika shule ya msingi wataweza pia kujiunga na shule za sekondari, lakini hali sivyo ilivyo katika eneo bunge hilo la Laikipia North, kwani idadi ya shule za msingi katika eneo bunge hilo ni 23, lakini ukiangalia idadi ya shule za sekondari haswa katika eneo bunge hilo ni 7 pekee. Kwa hivyo wanafunzi hao wote ambao wanatoka katika shule za msingi wanaelekea wapi? Alafu pia ukiweza kuangalia labda changamoto zile ambazo wanaweza kuwa wakipata, kwa sababu ukiweza kutazama hali ya eneo bunge hilo ni jamii za wafugaji ambao wamekithiri katika eneo bunge hilo. Kwa hivyo kuna changamoto nyingi haswa zikilingana na kuwepo kwa mila na desturi katika jamii hizo. Lakini hapa ninaye Yusuf Jilo ambaye ni mkurugenzi wa masuala ya elimu hapa katika kaunti ya Laikipia ambaye atakuwa akitupa hali ya elimu katika kaunti hili la Laikipia. Asante sana kwa kujiunga na KTN News. Tafadhali tueleze ni changamoto ama hali ya elimu katika kaunti ya Laikipia haswa katika eneo bunge la Laikipia North imekuwaje?
In Laikipia North Sub-County, we have 7 secondary schools, as you have said, against 23 primary schools. However, the number of day secondary schools are 2 against 5 boarding schools. As you are aware, the government policy on free day secondary education is that the students should not pay any fees. Therefore, we would like, as the County Education Board, we have seen that the area is expansive, and because of the cultural and also cultural practices and together with the community, most parents don't afford the boarding fees. So we've seen that we have to sit down today as the stakeholders and see the way forward, especially in starting day schools in Laikipia North, so that they can benefit from the government policy of free day secondary education.
You've talked about cultural practices. Probably you can also tell us about what are some of these cultural practices that probably are hindering the students from that region or the children from that region from having that smooth transition probably from primary school to even secondary schools.
The way of life of the communities living there, the pastoralist communities, they move with their livestock from one point to another one. And in some cases, children do move with them. Those are some of the important things that make children not go to school. But poverty is also another factor which makes them not to attend school. But with the free day secondary education, we want the community to benefit from the government policy by taking their children to day schools. Yes.
And probably before we leave the issue of cultural practices, what about female genital mutilation and also forced marriages? Does it also pose a greater challenge in ensuring that every child has a right to education?
Yeah, of course, yes. Forced marriages, early marriages, teenage pregnancies, those are very common hindrances to access to education. They do interfere with the education of the children. Yes.
What are the plans now as stakeholders are meeting to ensure that education, the literacy level here in Laikipia and especially in Laikipia North drops and probably just gets to improve the education level here in Laikipia?
Yeah, as I've said, we want to bring access to education by registering more day schools so that they can benefit. Also, we cannot underwrite the fact that the county, sub-county is expansive, and the boarding schools are also important, especially for parents who can be able to afford the school fees, the boarding school fees.
Yes.
Asante sana. Asante sana Yusuf kwa kujiunga na KTN News na kutueleza zaidi. Asante. Lofty, huyo ilikuwa ni Yusuf Jilo ambaye ni mkurugenzi wa masuala ya elimu katika kaunti ya Laikipia, na anatueleza tu changamoto zile ambazo zimewakumba hapa katika kaunti ya Laikipia na haswa katika eneo bunge la Laikipia North, ili ambalo limekuwa likiwapa wanafunzi wa eneo hilo changamoto kuendelea na masomo yao ya sekondari, shule ya upili ya sekondari, huku wanafunzi wengine wakiweza kufaidika kutokana na huo shule za upili za kutwa kuwa bure. Wanafunzi wa hapo hawataweza kuweza kufaidika maalum ama vile inavyotakikana, kwani shule za upili kama alivyosema Yusuf ni mbili pekee. Kwa hivyo ni mipango yao ama washikadau hao ni mipango yao kuweza tu kuongeza mashule kama hayo ili kuhakikisha kuwa kila mwanafunzi atapata nafasi ya kujiunga na shule za upili licha ya kutokuwa na uwezo wa kulipa shule labda za boarding. Lakini pia ametueleza pia changamoto ambazo zipo ni kuwepo kwa wizi wa mifugo ambao pia umeleta hali ya usalama ikadorora katika maeneo hayo. Kwa hivyo huenda wanafunzi pia hawataweza kupata masomo vile inatakikana. Ukiangalia pia ukame huwa ni shida haswa katika eneo bunge la Laikipia North, kwani wanafunzi hawataweza kwenda shuleni iwapo hawataweza kupata labda tu chakula hata cha asubuhi ama pia cha mchana. Kwa hivyo ni masuala ambayo yameibua hisia mseto kwa viongozi hawa ambao wangetaka pia wanafunzi wa hapa katika kaunti ya Laikipia waweze tu kufaidika na masomo ya bure iliyotolewa na serikali kuu. Lofty.
Naam, shukran sana Raquel kwa taarifa hiyo kutoka Laikipia katika eneo la Nanyuki haswa. Na kwingineko ni kwamba baada ya mazungumzo kati ya tume ya ardhi nchini, serikali ya kaunti ya Mombasa pamoja na wakurugenzi wa makavazi ya Kenya kuhusiana na utata wa ujenzi wa kuta pande zote katika makavazi ya Fort Jesus huko Mombasa, sasa wamekubaliana kuwa ujenzi huo wa kuta hizo mbili utaendelea. Tume ya ardhi imebadili uamuzi wake wa awali pamoja na serikali ya kaunti baada ya maelezo na misururu ya mikutano iliyoonyesha kuwa makavazi ya Fort Jesus huko Mombasa yanaweza kuhifadhiwa tu kwa kuta kujengwa, kinyume cha tetesi kuwa kipande cha ardhi cha ekari 2 huenda kikawa kinanyakuliwa. Sasa ujenzi huu utaendelea kwa kima cha shilingi milioni 500.
It has been established that it is no longer a question of reclamation, but it's a question of restoring the old wall that was here during built by the Portuguese. To people who don't understand the chemistry and the engineering of rocks, would have expected the construction to be done exactly on the wall itself. But because of the climate change, as we have been told, it is more advisable, just like the Portuguese thought, to have a wall a few meters from the fort itself, to ensure that it is filled up and then that one protects the water, maybe for another 500 years before another group of people also comes and does the protection.
If we don't build a protective wall around this fort, very soon Fort Jesus will fall into the ocean. This is very clearly that you can see. Now, so what we are trying to do here, we are not trying to reclaim any land. What we are trying to do is build a wall that was actually built by the Portuguese, restoring a wall that was actually built by the Portuguese 500 years ago to protect the wall.
Mtazamaji, huduma za afya zimetatizwa katika vituo vya afya kadhaa katika kaunti ya Bomet hii leo kutokana na mzozo kati ya tume ya kuwaajiri wafanyikazi wa kaunti na wauguzi. Hospitali kuu ya Longisa sawia na vituo vingine vya afya havikuwa na huduma hii leo baada ya wauguzi kukaidi kutoka ama kutoa huduma kwa wenyeji kwa madai ya kutohusishwa katika orodha ya majina ya waliohitimu. Na licha ya baadhi ya wawakilishi wa wadi kudai kuwa tume hiyo ya ajira inatumia siasa katika kuwaajiri wauguzi, naibu gavana wa Bomet Daktari Hilary Barchok ameshutumu hatua hiyo na kusema kwamba hakuna chochote cha mwingiliano wa kisiasa na kudai kwamba baadhi ya wanasiasa wana njama ya kuvuruga maendeleo katika kaunti hiyo.
Most of our patients are sharing beds now because we are more than 200% occupied.
Mtazamaji, kutoka hapa nchini Kenya, wacha ni kuregeshe tena ugaibuni tunapofuatilia ile ziara ya kiongozi wa kanisa Katoliki ulimwenguni Papa Francis akiwa kule Marekani katika nchi ya Chile, ambapo makaribisho yake yanaendelea akitoa hotuba na vilevile wafuasi wa kanisa Katoliki wakishiriki ziara ile moja kwa moja kule.
Capaces de ver en mi vecino no a un extraño, a un desconocido, sino a un hijo de esta tierra. Encomendémonos a la Virgen Inmaculada, que desde el Cerro San Cristóbal cuida y acompaña a esta ciudad.
Mtazamaji, ni ziara hiyo inayoendelea huku Papa Francis akitoa hotuba yake. Kama alivyokutaarifu awali ni kwamba atahutubia na vile vile kuweza kuzuru maeneo mbalimbali kwa siku tatu katika nchi ile ya Chile, na mojawapo kama ilivyo ada yake Papa Francis ni kuweza kushinikiza na vile vile kutoa wito wa msamaha, watu kupendana na zaidi kuwajali wanyonge katika jamii. Kumbuka alipozuru Kenya mwaka 2015 ujumbe wake ulikuwa ule ule alipozuru maeneo mbalimbali haswa ya watu wasiojiweza na makanisa ambayo labda yanaweza kuonekana kuwa duni, kwa mfano kama katika mtaa wa Kangemi, na hotuba zake zikawa nyingi ni za kuleta utangamano wa jamii. Kumbuka vile vile ziara yake hii inajiri wakati ambapo tumeshuhudia visa mbalimbali, kwa mfano kama taarifa ambayo tumeangazia awali ya askofu mmoja kuweza kumlawiti kijana wa umri wa miaka 17, na haya ndo Papa ameweza kuyazungumzia. Kumbuka katika nchi ya Chile kulikuwa na maandamano muda si mrefu kabla ya Papa kuingia, ikizingatiwa pia kutoka miaka 2010 nimekutajia kwamba kumekuwa na visa vya dhuluma za kimapenzi ambavyo vinahusishwa na viongozi hawa wa dini ya Kikatoliki katika nchi ile, na haya ndo mambo ambayo Papa ameyazungumzia na kuomba kwamba watu wasameheane na vile vile kuweza kuwasamehe wale maaskofu ambao wamehusishwa na tuhuma kama hizi. Kwa hivyo ni ziara ambayo tutakuwa tunaifuatilia zaidi kwa kina kuangalia hadi atakapofika Papa katika lile gereza la kule Santiago, ambapo nimekujulisha awali kwamba ataweza kuwahutubia wale wafungwa wa kike na kuweza kuwatia moyo kuhusiana na maisha tu, kwamba kufungwa gerezani si mwisho wa maisha. Mwenyezi Mungu anawapenda na vile vile jamii inawatazamia kwamba watoke pale na waje kuishi na kuonyesha mfano mwema. Naam, mtazamaji, ni picha za moja kwa moja hizo ambazo zinakujia wakati misa ile natumai ikiendelea, wakati ambapo Papa Francis amepelekewa pale Biblia na kuweza kusoma ili labda kuweza kutoa hotuba yake ama mahubiri yake katika dakika 2-3 hivi, mbali na hotuba ambayo ameitoa pale awali kuhusiana na wito wake wa upendo, wito wake wa umoja, wito wake wa utangamano na zaidi msamaha, kama hotuba yake inavyosema kwamba bila kusameheana binadamu hapa duniani basi hakuna msamaha mwingine ambao utatoka kule mbinguni ama siku ya Kiyama kama wengi waja tunavyotarajia. Chile, Papa Francis katika hotuba yake ya ziara ya siku tatu. Mtazamaji, nasema asante sana kwa kuweza kuwa nami Kwa saa nzima hii kutoka mida ya saa 10 hadi sasa inaelekea 11 katika taarifa zetu za mbiu ya KTN. Mie nitakuageni lakini nitakuacha mikononi salama mwake Abula Ahmed katika kipindi cha Zilizala Viwanjani ya kupasha yanayojiri katika nyuga za spoti hapa na pale, alafu baadaye Ali Manzo atakuwa anaingia na jukwaa la KTN tena kukupasha mwendo wa saa 1 taarifa kamili za KTN leo. Jina langu Lofty Matambo, shukrani za dhati kwa wote ambao wameshiriki kuweza kufanikisha mpango mzima, Jacob Oyugi ambaye ndiye mwelekezi wangu pamoja na mtayarishi mhariri Franco Teno na vile vile wapige picha. Mungu awabariki na kuageni, lakini na kuacha na picha zile za Chile ambako Papa Francis anaendelea na hotuba yake ama misa katika taifa lile la Chile. Kwa heri.